And Musalia Mudavadi, you people, you're playing with the fire. Eh? We know the owner of the dog. Tunajua hii maneno ni ya nani. And if you want Kenya to take Nepal formula, if you want us to go the Nepal way, anzeni mchezo. At the 2027 election will be nullified before it even begins if we won't conduct a referendum. We are ready for election. We are ready for 2027. Tuko ready kutuma huyu jamaa mtaa bana.
Wanasema wanakuja kubadilisha katiba, wajiongezee vyeo, wajiongezee mamlaka. Si hawa watu wanataka kututapeli? Si wanatubeba ufala? Ni kweli ama si kweli?
Musalia Mudavadi, you are out of order. How can we have a person who occupies an unconstitutional office telling us about constitutionalism? For the last close to 3 years now, Musalia Mudavadi has been occupying an office that does not exist in our constitution. He has been earning from occupying an office that does not exist in our constitution. In fact, he should be ashamed and first return whatever amount of money he has received as a prime cabinet secretary, because he's the holder of an unconstitutional office. So actually, in layman's language, the holder of an unconstitutional office is actually a ghost worker. So you have a ghost worker telling you how to amend the constitution so that parliament is duly constituted. He keeps saying the boundary review, and he keeps saying that parliament as is constituted, if we constitute it in 2027, is going to be unconstitutional. So from where I sit, I see hypocrisy. I see a person who first owes Kenyans money. Musalia Mudavadi is supposed to return all the monies he has received. He's not supposed to be having that motorcade. He's not supposed to be getting the honor he's getting because he holds an office that doesn't exist in our constitution. The list of persons who should be telling us about constitutionalism is him.
William Samoei Ruto is neither mad nor foolish to introduce a referendum with a general election. Nitawapatia kareason moja kadogo tu. Constitution amendments are not popular. Not with me, not with the rest of you. They're not. You know why? We're being led by kleptomaniacs and stupid grown men. Nitawapea example. Musalia Mudavadi. Hii katiba imekuwa ikitetewa all that time. And let me remind you, the now Kenyan president voted no and campaigned against that constitution. So akibadilisha, it's either to maintain the power he has or create more. Kujeni munipige, nimeshiba and I have the strength. And for more reasons, I'll type on the comment section. It's something so I've spent time to sit down and try realize the reasons, and trust you me. Si mtaro tunaingia ndani, ni pipa, jalala. Yeah.
Wanasema wanakuja kubadilisha katiba, wajiongezee vyeo, wajiongezee mamlaka. Si hawa watu wanataka kututapeli? Si wanatubeba ufala? Ni kweli ama si kweli?
Allow me to state, without fear of contradiction, that there is an imperative need for a constitutional review 15 years after the promulgation of the 2010 Katiba. As your leader and son, I must speak the truth about a looming constitutional storm. As a country, we are staring at a massive legal crisis where the 2027 election could be nullified before it even begins. Our 2010 Constitution
Mambo ni tofauti. Kuna wale wanataka kutudanganya na wametuzoea, ati wanataka kutudanganya shida ni ukabila, tubadilishe katiba ndio wapate vyeo. Sisi tunawaambia shida si ukabila, shida ni uchumi. Tubadilishe uchumi, kila mwananchi apate kazi ama biashara, aweke pesa kwa mfuko. Nyinyi mnanielewa? Na ndio mnasikia tunasema tunabadilisha mfumo wa uchumi, badala ya ile kutoka juu ikuje chini, sasa tutaanza chini iende juu.
Tuanze hapa kwa mama mboga kwanza, na huyu mtu wa biashara hapa chini. Ama mnasema namna gani? Mnasema shida ya Kenya ni ukabila ama ni uchumi? Nyinyi mko na shida na Waturkana? Mko na shida na Wakikuyu? Mko na shida na Waluhya? Shida yenu ni nini? Pesa kwa mfuko, my friend. Wacheni kutudanganya. Tumewaambia wacheni mambo ya katiba. Katiba hakuna shida, tubadilishe sera. Nyinyi mnanielewa? Mnanielewa watu wa West Pokot? Kabla ya nyinyi kubadilisha katiba mgawane mamlaka, tubadilishe sera, hawa wananchi wapate kazi na biashara, waweke pesa kwa mfuko. Hiyo ndio ya muhimu kwa Wakenya wote.
Hali ya handshake, wanasema wanakuja kubadilisha katiba, wajiongezee vyeo, wajiongezee mamlaka. Si hawa watu wanataka kututapeli? Si wanatubeba ufala? Ni kweli ama si kweli?
Musalia Mudavadi, Musalia Mudavadi, ma DVD. Majority Kenyans are saying you are a ghost worker in this government. Musalia Mudavadi, hauna any moral authority to come out and tell this country that we need to go to the referendum 2027 when you yourself you are occupying a position that is not existing in the constitution, an illegal position, and you are taking salary from a position that is not existing. Musalia, sijui ni setup Ruto amekuweka na ujui, ama unakuwa assigned kazi uelewi. Nani amekutuma ukuje kuambia Wakenya mambo ya amendment to the constitution, tutaenda referendum 2027? You spoke as who? Musalia, kuna kitu kingine hapa nataka nikuambie we ma DVD. Unajua wewe unajulikana ukishiba una neno. So unakusanywa, unaokotwa mahali pale, unakuja unasoma vitu hata uelewi zimeanzia wapi, agenda ya mtu amekuambia usome hizo vitu ni gani, au you can't even contextualize ni nini unasoma we mwenyewe uweze kuelewa. Pili, nataka kabla William Ruto aongee mambo ya Stephen Kalonzo Musyoka eti alikuwa kwa serikali for 40 years na hakutengeneza barabara ya kwenda kwake Sekuru. Nataka kwanza Ruto asifikirie mambo ya Kalonzo sana. Kwanza arudi kwako wewe Musalia mwenye amepatia kazi. Umekuwa kwa serikali kwa muda gani? Wewe ndio umekuwa kwa serikali for almost 40 years. Not even almost. Actually above 40 years. Na umefanyia Waluhya nini? Kazi yako ni kuwa appointed. Kuwa appointed. Una compromise, unakuwa appointed. Unatafuta kazi kwa serikali inayoundwa. Mpaka sasa hivi unataka katiba ibadilishwe, utafutiwe tena cheo. You can't aim high. Hauna wewe una lengo la kuuliza kiti cha urais Kenya hii ama ni hiyo hiyo penya penya upate mahali pa kusurvive ukaa hapo. Umekera Wakenya. Wewe ndio umeanza hii story, unaanza kusoma vitu za referendum, mambo ya constitution amendments. Kenyans are annoyed with you. Nakwambia hapa openly because nimesikia venye Wakenya wamesema. Kenyans are not happy. Hujabadilisha hata ile barabara ya Sabatia kwako huko Kakamega, Sabatia. Hakuna kitu umefanya. Musalia. Leo hii uko hapa unaanza kupayuka kuelezea Wakenya mambo ya kubadilisha katiba Kenya. Kama kuna katiba inabadilishwa Kenya hii, ni kubadilisha katiba venye Mheshimiwa Paul Muite amesema, wakili amesema vizuri sana, katiba ibadilishwe, bunge na hao wenye wako mamlakani wameleta mix kwa leadership, wote waende nyumbani kabla ya 2027. Hiyo ndio emergency tunaweza itisha kama Wakenya. Lakini wengine mnataka kupanga the big boys, mwanze kupanga nchi venye mnataka. Hiyo Wakenya hawatakubali sababu ndio wanalipa ushuru. Nimekuambia Musalia, is either you don't understand what's going on in the country ama you are working with ignorance. Nimekuambia.
Why would I sit on national television and say something that's untrue? And to what gain and to what end?
That women will no longer use jembes to till their land. Government will import Between 7 and 10,000 tractors into the country